Karibu sana Ufalmeni.
Asante sana wanahabari wenzangu wa Kings FM.
Kabisa.
Ni mara ya pili sasa hivi nakuja mkoani hapa na ni mara ya pili kuja hapa kwenye kipindi Kings FM. Asanteni sana na tutaendelea kuwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafanya kazi hii. Kumbuka kwamba tukumbuke wanahabari ndo wadau wakubwa sana katika maendeleo ya michezo nchini. Tunafanya kazi kwa karibu sana na wanahabari.
Ndio.
Kwa hiyo niwashukuru sana wanahabari. Sisi ni ndugu, sisi ni familia katika kuendeleza michezo nchini.
Okay.
Naam.
Sawa, najaa mimi nikupe nafasi sasa walau kwa ufupi pengine BMT mpaka hivi sasa huu ni mkoa ngapi kupita na kufanya shughuli ya kama alivyotutambulisha ndugu yetu hapa Kitago kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vyama vile vya michezo vinakuwa hai na vingine mnavibaini ambavyo vishakufa.
Katika mkakati huu wa kuhakikisha kwamba tunaangalia ni vyama gani ambavyo vimekuwa mufu na vipi ambavyo viko hai, kwa kweli sasa hivi huu ni mkoa wa 5. Tulianzia Kigoma mapema mwezi huu wa 10, tukaenda Rukwa, tukarudi Katavi, tukarudi Dar es Salaam, tukaanza tena safari ya kuja huku. Kwa hiyo huu mwezi hatujalala.
Hongereni sana.
Ni usiku na mchana tunahakikisha kwamba tunapambania maendeleo ya mchezo nchini. Na hatuwezi kuyaendeleza bila kuanzia ngazi za chini, kuanzia wilaya mpaka mkoani ndo kufika taifa.
Okay.
Wana michezo wako huku chini.
Sawa sawa. Msikilizaji, niona tuanzie pia kwa mwanahabari mwenzetu, tuambie pia wametoka wapi, wanakwenda wapi, kabla tujaje sasa kwa msajili wa vyama vya michezo nchini kutoka Baraza la Michezo BMT, ndugu Evod Kyando. Karibu sana katika studio za Kings FM hapa Njombe.
Asante sana, nashukuru kwa fursa hii Kings FM, na pia niseme moja kwa moja kwamba big up sana kwa mwekezaji wa chombo hiki adhimu kabisa, na niwapongeze nyinyi mnaotimiza ndoto yake.
Asante sana kwa niaba ya mkurugenzi pia bunge wa jimbo la Njombe mjini Deo Mwanyika, sisi tunazipokea kutoka kwa msajili wa vyama vya michezo. Mara nyingi mimi nilikuwa naongea na Kitago hapo kwamba Evod Kyando wakati mwingine ukimsikiliza anakuwa gara utani sana kwenye haya masuala ya vyama. Nilisikia kuna ile vilikuwa vyama, kuna issue fulani ilikuwa inaendelea nadhani kwenye usimamizi wa vyama vya michezo. Tulikuwa tunazungumza Kitago kwamba mnawachukulia hatua gani hao ambao wanakuta wanafanya uzembe pengine kwenye kufanya uchaguzi na vitu vingine kama hivyo. Na mimi hapa ndio sehemu sahihi. Taifa linasimamiwa pia na BMT. Kwa yule ambaye anasikia BMT kwa mara ya kwanza, Evod Kyando, anatambua nini hasa?
Afahamu kwamba BMT ina maana ya kwamba ni Baraza la Michezo la Taifa. Ni chombo pekee cha serikali kilichoanzishwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge tangu mwaka 1967 kupitia sheria namba 12 ya mwaka 1967, na chombo hiki kina dhamana kubwa. Kuanzishwa kwake ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya jambo kuu la uendelezaji wa michezo nchini.
Okay.
Sambamba na uendelezaji, wana dhamana ya kusimamia na kuongoza na kuratibu mambo yote yanayohusu uchezaji wa viwanjani, lakini pia na miundombinu ya michezo, sambamba kabisa na uboreshaji wa sera na mafunzo kwa viongozi wa vyama vya michezo, pamoja na kuangalia mustakabali mzima wa ustawi wa vyama vyote vya michezo ambavyo vinasajiliwa kufanya shughuli za michezo nchini.
Okay. Sawa, inawezekana pia tumepeleka swali la jumla kwake sababu ipo kwenye swala la vyama na usajili, lakini pia hatuna namna, inabidi tumuulize tu kuhusiana na BMT atuambie hapa hapa ili tupate uelewa kwa watu wengine. Mmekuja Njombe, pengine wakati mnafika mmeiona hali kiasi gani hasa kwenye uendelezaji wa michezo kwa mkoa?
Na ni swali mujarabu kabisa. Ninapoingia hapa studio, nimetoka uwanja wa kandanda pale ambako timu mbili zilikuwa zinamenyana, Mike Jackson na vijana. Nimeshuhudia ubingwa wa vijana katika ngao ya jamii, na nimeelezwa kwamba kuna ligi nzuri inafuata siku chache zijazo kwa timu takriban 20 hivi zitakuwa zikitafuta ushindi dhidi ya nyingine katika ligi ya mkoa wa Njombe. Kwa hiyo nimeona kwa macho jinsi michezo inavyofanyika Njombe, na sio kwa kusimuliwa. Nimeona wachezaji, nimetoa zawadi, nimezungumza nao. Kwa hiyo tumeanza vizuri Njombe, mimi ni shahidi wao kwamba michezo inafanyika.
Okay.
Lakini pamoja na hilo, Nimepata taarifa nyingine za kutoka kwenye ofisi zetu za serikali. Tangu asubuhi tumekuwepo kwenye mamlaka ya mkoa tukikutana na kamati zetu za mkoa pamoja na kamati za wilaya. Viongozi wake tumebadilishana mambo mengi na wamenishawishi kwamba michezo ina kipaumbele cha kuzungumzwa katika mamlaka za serikali, na waliotoka katika wilaya wanazungumza kwamba michezo inaendelea. Kwa hiyo mengi tunakuja kusema hapa ni kuwafahamisha pia wana Njombe kwamba nini tunakuja kukifanya na nini tunataka kukiboresha, hata kama kinafanyika tunakifanyike kwa viwango vya juu zaidi.
Tuanze na swala zima la usajili. Pengine mtu ambaye anasikia kwa mara ya kwanza kwamba kuna ulazima wowote, timu yangu mimi nimeanzisha lazima isajiliwe, au vyama vya michezo lazima visajiliwe, visiposajiliwa kuna issue gani ambayo inaweza kuwakuta pengine?
Kwa kweli ni lazima, kwa sababu kiongozi cha shughuli zetu kwa maana ya sheria namba 49 ya mwaka 2002 tunasema imeweka masharti kadhaa kwa ajili ya kushiriki shughuli za michezo. Moja ya sharti lililowekwa bayana kabisa ni kwamba chombo chochote kinachofanya shughuli za michezo ni lazima kiwe kimesajiliwa. Na kufanya shughuli za michezo pasipo kusajiliwa ni kosa sio tu la kimichezo, lakini ni kosa la jinai. Na yeyote ambaye anafanya kazi na mtu ambaye hajasajiliwa anakuwa pia anatenda kosa. Kwa hivyo kosa letu kwenye sheria hii ya michezo inambana yule ambaye hajasajiliwa, lakini pia inambana yule ambaye amesajiliwa lakini anafanya kazi kwa kushirikiana na ambao hawajasajiliwa. Kwa hivyo ni sheria ambayo imeweka msingi huu kwa sababu moja kubwa. Michezo licha kwamba ni burudani au ni jambo ambalo ni la kuleta furaha tu, kwa enzi hizo tukisema michezo ni kwa ajili ya kuburudisha tu. Sasa tunasema michezo ni kazi kama kazi zingine, ni uchumi, ni chombo ambacho kinaweza kutumika kama kazi ya kuleta kipato kwa mtu yeyote. Kwa lazima ucheze kwa kufuata taratibu ili usiingie kwenye kuvunja haki za watu wengine. Sasa moja ya mambo ambayo yamewekwa hapo ni kwamba usajiliwe ili tukufahamu, tuweze kukupa haki zako, lakini pia uweze kubeba wajibu wako, kwa sababu kwenye michezo kuna biashara. Sasa lazima ufahamike ili uweze kubeba wajibu wa kisheria kama ni kulipa kodi, na wajibu mojawapo pia ni kuweza kulipa maduhuri ya serikali kama ada, na huwezi kufanya hivyo kama unajificha ficha. Kwa hiyo lazima usajiliwe, uje uwanjani tukufahamu wewe ni nani, uko wapi, unafanya shughuli gani. Tuna michezo ya aina nyingi. Bila kusajiliwa hatutajua wewe ni mtu wa kada ipi. Kwa hiyo tunaweza kutokuwa na takwimu halisi za watu gani tuko nao kwenye michezo kama tunafanya michezo kutumia watu ambao hawajasajiliwa. Kwa sheria iliweka hapo msingi wa kusajili ili tuweze kuipa serikali fursa ya kujua ina watu wangapi, watu gani kwenye kada gani za michezo, ili hata huduma za kiserikali zinapoelekezwa kwenye wadau hao wa michezo tuweze kujua wana wingi kiasi gani na tunawezaje kuwahudumia au tuna upungufu kiasi gani wa watu wa kuwahudumia. Kwa hiyo hizi takwimu zinaisaidia serikali kutokana na kuwa na yale masharti ya usajili. Serikali inajua ina watu wa namna gani, iwahudumie vipi.
Sawa, sifa zikoje hapo msajili kwamba nahitaji kusajili chama changu cha michezo? Napaswa kuwa na watu wangapi pengine, napaswa kuwa nimekaa kufanya shughuli ile kwa muda gani, au naweza nikaa naanza leo sina chochote nilichoonyesha na kuja kujisajili kwako?
Kuna aina tofauti za michezo na mwingine anaanza leo, anaanza na usajili hata kabla hajaingia kwenye field, kwenye uwanja au kufanya. Sasa tuchukue kwa mfano, wewe unataka kufanya mpira wa miguu, unataka kuanzisha klabu. Of course utaanza kule kutafuta mambo mengine ya kimtaji au kutafuta wachezaji, halafu ukaamua kuja kumalizia kusajili. Unaweza ukaanza pia kutafuta ofisi au ukaanza kuwaingiza uwanjani, ukatafuta kocha kwa unawafanyisha mazoezi. Unaweza ukafanya hivyo hata kwa mwaka au miaka miwili, lakini the moment utakapotaka kuingia kwenye shughuli rasmi, kushiriki mashindano au kuanza kufanya matamasha, mabonanza kwenye umma, unapotoka hadharani sasa kufanya ile michezo yako ionekane na umma wengine wa Tanzania, ndipo hapo ambapo masharti ya sheria yanaanza kukubana, kwa sababu hautaweza kuingia uwanjani kushiriki mashindano kama hujasajiliwa. Na ukifanya hivyo unakosea wewe, na yule ambaye amekuingiza kwenye mashindano aliyoyaandaa anakuwa anakosea. Kwa hivyo kuna nyakati za michezo mingine labda kama ni Unaanzisha academy au kituo cha michezo.
Ndio.
Kwa hiyo mwingine anaweza akaanza akaja kwetu akakamilisha taratibu za usajili akamaliza, ndio anaenda kutafuta eneo la uwanja atakaojenga shule yake au eneo la uwanja atakaojenga kituo chake. Sasa tunampa masharti kwamba kama hujajenga unaweza ukaenda ukakodi madarasa. Kwa hiyo anaweza akaja kwetu akaonyesha nia, tukampa taratibu akazifuata, lakini wakati huo bado hajaanza kufundisha. Kwa anamaliza usajili afu ndo ataanza kutafuta wanafunzi waje kwenye akademi yake.
Okay.
Kwa hiyo inategemeana na aina ya mchezo.
Okay.
Kuna mchezo mwingine utaanza na usajili kwanza kabla hujafanya chochote, lakini mwingine unaweza ukafanya chochote. Kwa mfano huyu academy anaweza kaanza kununua viwanja, anaweza kajenga madarasa, lakini hajaweka wanafunzi darasani, anakuja kwetu.
Yeah.
Ila tukigundua ameshaanza kufundisha darasani, wanafunzi kadhaa nao hajapata usajili, hapo anakuwa tayari amevunja sheria.
Sawa sawa. Msikilizaji, mengi zaidi kama ambavyo ametuambia Kitago, kesho ukihudhuria pale na mimi utayapata kutoka kwa msajili wa vyama vya michezo kutoka Baraza la Michezo la Taifa BMT. Moja ya shughuli ambayo mnaifanya Njombe ni kuja kuhakiki vile vyama vya michezo ambavyo vipo hai na vile ambavyo pengine tayari vipo kama vipo lakini havipo kwa sababu hakuna shughuli yoyote ambayo inaendelea. Lengo hasa la uhakiki huu ni nini?
Kubwa kabisa ni kuifanya serikali iwe na takwimu sahihi za vyama vya michezo. Usajili umeanza mwaka 1971 na wamekuwa wakifanya usajili mpaka hata jana nimesajili vyama.
Okay.
Tunazungumza takriban vyama zaidi ya 13,000, vinakaribia kabisa 14,000 sasa. Lakini hizi ni namba za usajili kwenye daftari. Lakini ukiingia uwanjani huwezi kuwa na uhakika sana kama vyama vyote hivi 14,000 vinafanya kazi zile ambavyo walivieleza kwenye katiba zao kwamba wanaenda kufanya. Kwa hiyo tukajikuta wakati mwingi tuna idadi kubwa kwenye nyaraka zetu, lakini viwanjani tuna vyama vichache. Kwa hiyo tukasema ngoja tuhuishe idadi hii, tukague tuone kama kweli iliyoko kwenye vitabu inalingana na watu walioko viwanjani.
Ndio.
Na nini maana ya kufanya huu uhakiki? Ni jambo muhimu kabisa ambalo litaifanya serikali iweze kutumia namba halisi ya wale walioko viwanjani kufanya mipango yake ya kiserikali, kwa maana bajeti za wizara, bajeti za taasisi katika kuwahudumia hawa wadau wa michezo. Lakini pia kuna mipango mingine mingi ya nchi inategemea hizi takwimu kuwa sahihi. Kwa hiyo tunapita kwenye nyaraka, lakini pia tunapita kwenye viwanja kama hivi, tunaenda mkoa kwa mkoa kuangalia kama kweli hao tulionao kwenye makaratasi wapo kwenye hali halisi ya viwanja walivyoeleza. Sasa pia tunafanya hivyo kwa ajili ya kuziwezesha mamlaka zingine, ukiacha sisi kule BMT makao makuu, lakini tuna kamati za michezo za mikoa na kamati za michezo za wilaya, nao pia inawasaidia sana wakijua kwenye wilaya zao kuna vyama vingapi vilivyosajiliwa.
Yeah.
Mkoani kuna mambo gani ambayo wanaweza wakayapanga kwa kutumia takwimu hizi ambazo zitakuwa zimethibitika sasa. Na kubwa zaidi pia ni kuwatambua wale ambao bado wangali viwanjani, tuweze kuwajengea mazingira ya kuwafikishia huduma ambazo zinatoka kwetu kama serikali, zinazoambatana na huo utambuzi wao. Lakini pia kuwaondoa wale ambao hawako viwanjani, yaliyozungumzwa kuanzia mwanamichezo namba 1 kule Ikulu, Madam President Samia amesisitiza watu washiriki michezo na viongozi wengine wote walio chini yake wanafanya michezo kama sehemu ya shughuli zao. Basi na mimi nichukue nafasi hii kuwaomba, pamoja na kuzungumza ya mambo yote ya kwenye sheria na utii wa sheria pasipo shuruti kwenye michezo, basi tokea wewe ushiriki kwa namna yoyote unayoweza, hata kwa kukimbia kimbia, fanya jogging barabarani, ili tuweze kuimarisha afya za michezo za miili yetu kwa kutumia michezo. Tupunguze foleni mahospitali, tupunguze matumizi ya madawa kwenye mahospitali, na ujue kwamba michezo ndio sekta pekee ya taifa ambayo ni hospitali ya rufaa kuu kuliko hospitali zingine zote tunazozifahamu, na matibabu yetu ni bure kabisa.
Ni wewe kujitokeza.
Mtaji wako ni wewe kuja tu kwenye uwanja basi.
Asante sana msikilizaji, huyu ni msajili wa vyama vya michezo kutoka Baraza la Michezo la Taifa BMT. Tumekuwa naye hapa.